Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Na uko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka DRC, ikiwa ni tarehe nyingine tena ambayo ni 18 mwezi wa 10 na moja 2024.
Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi.
Kama nimekuletea ngoma hii hapa ni kwa nia moja tu ambayo nataka niweze kukusensibilize juu ya ile operation yetu Saidia Mzalendo ambayo iko inaendelea, na hii ni ngoma ya moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana ndani ya jiji na tarafa la Fizi jijini Baraka. Anaitwa Bwana Mjeda John, na hii ngoma ni special kwa wazalendo wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanafanya kazi kwa moto wa mbinguni ukiwa uko unawamulika na kwa nguvu ambazo wako unazipata kupitia Roho Mtakatifu na maombi ya wananchi. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Na kama bado iko inaendelea, nataka wote tuweze kuwa kwa pamoja na tuweze kuungana kwa ajili ya kusupport hii operation ambayo mpaka sasa hivi inahitaji nguvu na uwezo wa kila mmoja ili kuzidi kusonga mbele. So hii ni Baraka1 TV na moja kwa moja tunaenda na operation yetu ambayo ni Operation Saidia Mzalendo. Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, na ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali unaweza uka like na kusubscribe Baraka1 TV na unapata hayo matangazo. Tutazungumzia kuhusiana na ujambazi ambao kunaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ndani ya jiji la Goma, na ambako pia kuna wazalendo walikamatwa kwa makosa ya kuiba na kupora mali za wananchi. Na hiyo yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya njaa na shida ambazo wazalendo wako wanapitia. So tutakwenda kuzungumzia hili, ila kabla ya hivyo kwanza ni kwambie tu kwamba unaweza ukatumia alama hii ama namba hizi za mawasiliano ili kuweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kuendeleza hii operation Saidia Mzalendo. Anza na alama ya kujumlisha, kisha unafanya 243 243 243, voilà, 243 81 031 76 81, ama pia unafanya 243 vile vile 9 9 7 9 9 4 4 138. Narudia, anza na alama kujumlisha plus 243, kisha unaenda 81 031 76 81. Hii hapo ni ya M-Pesa kupitia Vodacom. Na namba nyingine ya pili ni kwanza alama ya kujumlisha vile vile plus 243 979 944 138. Nafikiri ukitumia namba hizi hapa utakuwa kabisa na ile kuingia katika ile idadi ya wale ambao wamekwisha kuanza kuwasaidia wazalendo. Big up kwa wote ambao mko South Africa, wote ambao mko Europe, ambao mko wapi Australia, US, Europe nzima nasema hivyo, na East Africa na Central Africa, kwa nguvu na jitihada ambazo mko mnafanya kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo. Pia big up sana kwa ndugu yetu Asimwe Baguma Samuel ambaye yuko Czech Republic. Umekuwa ukifuata sana Baraka1 TV na unaishare vilivyo na kucomment pia, na unawainterest pia watu wengine kuendelea kuifuatilia Baraka1 TV. Ni ndugu yetu mzao wa Ituri na habari nyingi sana za huko maeneo ya Ituri, na ni mmoja kati ya watu wakubwa ambao wanaisupport na kuiangalia Baraka1 TV. Big up sana bwana Asimwe Baguma Samuel.
Operation Saidia Mzalendo ndio hiyo inakwenda kuendelea na tayari tumekwisha kuanza kupokea fedha. Tunapokea fedha kupitia M-Pesa, pia kupitia World Remit ya Airtel na pia kupitia Western Union, na tayari tunasubiria kiwango fulani ili tuanze kazi za kuwatembelea wazalendo. Tutatembelea wazalendo wa mikoa yetu yote miwili ya Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini. Wale ambao wako kwenye uwanja wa vita tutawatembelea kwa kuwapelekea chakula. Hiki ndo kitu ambacho mimi nataka niwe nafanya. Mwaka jana tulifanya hivi kwa wale ambao walikuwa maeneo ya Sake, tulifika Sake na tukawapelekea chakula, nafikiri mlikuwa mko mnaona. Na hivi tena tunarudia sasa hivi, nataka iwe ya kasi zaidi ya mikoa yote miwili, na nguvu zako ndo zitasaidia sisi kuweza kufika kule ambako wazalendo wanapatikana. Unaweza ukachangia hata ukiwa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, changia ile $1, $2, 3, 4, 5, inategemea na uwezo wako kiasi gani, ili tuweze kuwasaidia wazalendo. Saidia mzalendo, saidia nchi yako. Wazalendo sio makundi ya kigaidi, hapana. Sio makundi ya kihalifu, ni vijana wetu na ambao serikali imewakubali na kuamua kufanya nao kazi. Kwa hiyo na sisi raia pia hatuwezi kuwaacha nyuma, lazima tuwa support. So ndio hivyo. Karibu sana. Nafikiri nilianza na ngoma ya Bwana Mjeda John. Wazalendo ambao walikamatwa huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini na vijana wengine ambao walisadikika kwamba walifanya uhalifu, waliiba mali za watu, wakanyang'anya raia, wakafanya madhambi ambayo hayastahili kufanya, waliweza kukamatwa na vikosi vya usalama na ulinzi, na hivyo wakaweza kudhibitiwa vizuri sana. Lakini wanasema kwamba hawa ni majambazi ambao walikamatwa, na kati yao ndio kulikuwa kuna wale ambao wanajiita wao ni wazalendo. Sasa nataka ni tafakari hapa, ama wote tutafakari kwa pamoja, kwa sababu kila mtu anaweza kawa anajiita kwamba yeye ni mzalendo. Je, kweli wale waliokamatwa ni wazalendo wa kweli ama ni wahalifu tu waliojifanya kuwa ni wazalendo? Ushaelewa? Kwa hiyo hivi vitu viko viwili, kama ni wahalifu tu ambao walijiita kuwa wazalendo ama ni wazalendo wa kweli ambao walikamatwa wakifanya huu uhalifu. Na kwa nini wazalendo wanafanya uhalifu wa kuingilia raia na kuiba mali za raia? Na walikamatwa kupitia operesheni ambayo iko inaendelea Nord Kivu ndani ya vile ya Goma ya safisha mji wa Goma, operesheni ambayo inaendeshwa na majeshi ya polisi wakishirikiana na majeshi ya FARDC. Lengo ni la kuwatafuta wahalifu wote ambao wako wanapatikana ndani ya jiji hilo. Utafahamu tu kwamba jiji la Goma ni jiji safi, jiji nzuri, jiji la utalii, na ambalo pia ni jiji ni miongoni mwa majiji matatu makubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako uhalifu wa silaha unatumika mchana hadi usiku. Ina maana watu wanauliwa ni mchana, ni usiku, ni saa ngapi, hakuna kabisa security ndani ya mji huo. Na watu ambao wako wanakamatwa, wako wanasemekana wakishakamatwa baada ya muda tena watu hao wanaachiwa, wanakuwa wako mtaani. Lakini kwa wale ambao ni wazalendo waliokamatwa, sasa hivi kesi yao iko inasikilizwa, na kwa hali ambayo niko na ambayo najua sasa hivi, kumrazi, kwa hali ambayo nimepaliwa kidogo, lakini tuendelee. Kwa hali ambayo iko sasa hivi ni kwamba wameweza kukabidhiwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa hapa nazungumzia mahakama, ili waweze kusikilizwa kama kweli makosa yao ni wao ndio wamefanya na wametokea kitengo gani, kama ni wazalendo ni wazalendo wa kikundi gani cha wazalendo. Maana sasa hivi wazalendo wote wana makundi yao na wana majina na wana coalition zao pia. Sio ile tu ya umaimai ya zamani, hapana. Hivi mzalendo wote wako identify na makundi yao na wanajulikana kwamba ni wazalendo wa jeshi la mtu fulani. Sasa hawa ambao walikamatwa wanafanyiwa mahojiano ili waweze kubainishwa kweli kweli ni watu kutoka kwa nani na kwa nini walifanya hicho kitendo. Endapo watabainika kwamba sio wazalendo, basi wataingia kwenye ule ule mfumo wa wahalifu, wezi, majambazi ambao wanaoperate ndani ya jiji la Goma.
Na sio kwamba walikamatwa tu wao wawili, bali walikamatwa na wengine 22, ndio inafanya watu 24 ambao waliweza kukamatwa na kundi la na vikosi vya usalama vya la polisi pamoja na majeshi ya FARDC, na pia waliweza kukamatwa wakiwa kuna bunduki za moto mbili ambazo walikamatwa nazo na vitu vingine ambavyo walikuwa tayari wamekwisha kuviiba, na hivyo kuweza kufikishwa mbele ya meya wa jiji la Goma, na mwisho wa siku meya wa jiji la Goma akaweza kuexpose mbele ya waandishi wa habari na kesi yao ikapelekwa mahakamani. Sasa tunaanzia hapa. Hapa ndiko kuna kile cha moto ambacho tunakwenda kukizungumzia. Wazalendo kwa nini waingilie hili sakata la kwanza kuiba mali za watu? Wazalendo kwa nini waanze bomoa nyumba za watu? Wazalendo kwa nini waanze kusemekana kwamba wao ndio wanachangia usalama kuwa mdogo ndani ya jiji la Goma, huko maeneo ya Ituri, Kivu ya Kusini, tarafani Fizi? Kwa nini wazalendo sasa hivi wanaonekana wako hivyo? Twende kutuzungumzia hapa ili tupate majibu sahihi na tuweze kujua tunaanzia wapi na tunaishia wapi kwa ajili la sakata la wazalendo kukamatwa kwenye operesheni za wizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukianzia kwanza hapa, rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kuongea hadharani na kusema kwamba wazalendo wale sio wahalifu, lakini ni watu ambao wanatetea maslahi ya nchi yao na kutetea jamii yao. Kwa hiyo nawataka wazalendo wote waweze kutoka porini na waje waungane na majeshi ya serikali na wakae nyuma ya FARDC. Watapewa heshima na watapewa mahitaji yote muhimu kama yale ambayo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wako napata. Kwa hiyo akaweka mkono kwa wazalendo, akawaita wazalendo wote waende Kinshasa wakutane na wazungumze na wazalendo bila kusita. Yale makundi ya wazalendo ambao ni wazalendo wa kweli kweli wakatoka kwenye makambi yao. Kuna ambao walitoka Nord Kivu, wengine walitoka Sud Kivu, wengine wakatoka Ituri, wengine wakatoka Manyema, wengine wakatoka Tanganyika, wengine wakatoka mpaka huko Tanga na sehemu zingine Haut-Lomami, kote wakaenda, wengine kutoka mpaka Kisangani, Tshopo, wakaenda mpaka Kinshasa. Walipofika Kinshasa wakakutana na rais ana kwa ana, na nafikiri pia tuliweza kuzungumzia hizi wakati kamanda wa CNPSC William Amuri Yakutumba narudi kutoka Kinshasa, alisema kwamba tulienda Kinshasa na tulikutana na rais, na rais alituambia kwamba turudi vijijini na tuweze kusubiria mpango ambao huko unakuja kwa ajili ya maendeleo ya wazalendo. Wazalendo kwa upande wao walikubaliana na lile, wakaongea wakamaliza, wakaambiwa sasa nyinyi rudini kule, tokeni maporini, shukeni mjini na tufanye kazi kwa pamoja. Wazalendo wakashuka, lakini katika kushuka kwao serikali haikuweza kuwaandalia mazingira mazuri. Watashuka, watafikia wapi? Wataishije? Watakula nini? Watalala nini? Wana familia zao, familia zao zitaishije na zitaendeleaje? Hayo yote serikali haikuweza kuwaandalia. Ikatokea kwamba wazalendo wanashuka, wanaanza kuishi mijini. Sasa kinachofuata ni mwezi unaisha, mwezi wa pili unaisha, mwezi wa tatu unaisha, wa nne unaisha, hakuna hata senti moja wanayopata kwa serikali. Je, hilo ndio chanzo cha wazalendo kuanza kusemekana kwamba wanapora mali za raia, wananyanyasa raia ama wanaiba raia? Wewe unahisi ni nini? Mimi kwangu nahisi ni ile imani ambayo walikuwa wanawawekea kutokuwepo tena. Watu walikuwa wanategemea kwamba wazalendo wana namna yao fulani ya kuoperate, lakini ile imekuja kupewa doa mbaya baada ya serikali kushindwa kutekeleza kauli yake ya namna gani itafanya ili iweze kuwasaidia wazalendo. Lakini wazalendo haswa haswa wala sio wezi, wala sio wanyang'anyi, wala sio watu wenye nia mbaya ya kuiharibu serikali. Ndio kwa upande wa Sud Kivu na Nord Kivu, wazalendo wanaweka kamba barabarani, na zile kamba ambazo wako wanaziweka barabarani ni kwa ajili ya kutafuta chakula, maana serikali haiwapi chakula, haiwapi chakula kabisa, wako wanajitegemea wao wenyewe. Mimi mwenyewe nimekaa na wazalendo wengi tu, wengi sana, na kote nakopitaga nakutana na wazalendo wengi sana. Chakula ambacho wako wanakula ni ile kidogo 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 ambao wananchi wako wanachangia pale ambapo wanapatikana. Sasa ile inakuwa haitoshi, na zile kamba ambazo wako wanazitia barabarani ziko zinapelekea raia kuanza kuchukizwa na ile, mwisho wa siku wanaanza kugombana na raia, Na kuna vijana wengine ambao wenye nia chafu tu, nia mbaya, wako wanajikuta wanaanza kuingilia kuiba watu na wanatumia jina la uzalendo kwamba wao ni wazalendo wakati sio wazalendo. Ndio hii kesi ya hao ambao walikamatwa Goma. Walikamatwa Goma kwamba ni wazalendo na kesi yao iko nasikilizwa. Je, ni wazalendo? Sasa ni wazalendo wa wapi? Wanatumikia katika division gani? Kiongozi wao ni nani? Ndio hii kesi ambayo iko inaendelea Goma sasa hivi ya wazalendo wanaosemekana walikamatwa wakiwa katika operesheni za kuiba pamoja na wahalifu wengine 22. Sasa vitu kama hivi ambavyo watakwenda kuvimaliza ama kuvipunguza kabisa ni wewe na yule pamoja na mimi, sisi ambao tunaelewa uzalendo ni nini, sisi ambao tunajua maana ya kuwa mzalendo, maana ya mzalendo kuwa katika maeneo yetu, ndio tutakwenda kusaidia ili kuondokana na hii zana ambayo wako wanapewa wazalendo mzigo ambao wao hawafanyi. Na kesi hii ambayo wazalendo wako wanasikilizwa sasa hivi ya wizi na kuingilia watu na kuwapora mali za raia wasiokuwa na hatia jinsi wanavyosema, endapo itabainika kwamba ni wazalendo, basi hawa wazalendo itabidi wachukuliwe sheria kali. Wachukuliwe sheria kali kabisa bila kuangalia usoni. Lakini endapo itabainika kwamba sio wazalendo, itabidi pia waweze kubadilisha mfumo wao wa cooperate, maana itafikia hatua watapewa lawama ambazo wao hawako wanazifanya. Na kwa mfano hapa tarafani Fizi, ndani ya jiji la Baraka, kuna watu ambao waliingiliwa na mapanga, wakapigwa mapanga, wakaibiwa fedha zao, wakanyang'anywa. Na watu waliokamatwa wanakuja kusemekana tena kwamba ndani yao kuna wazalendo wengine. Ushaelewa? Na wakapelekwa polisi. Sasa wazalendo wakaweza kukutana pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, akiwemo pia meya wa mji makamu Mama Emerite. Wakati wako wanazungumza lile swala, wakagusia swala la wazalendo ambao wako wanaingilia watu, lakini ilikuja kuonekana kwamba wale ni watu ambao wamefanya uhalifu na wala sio wazalendo. Na bahati nzuri pale kulikuwa kuna makamanda wa wazalendo. Sasa wakasema, mtuambie hawa ni wazalendo wa kikundi gani? Ama kila mzalendo aje ambaye amesema kwamba alikamatwa aje hapa aoneshe kwamba mimi natoka kwenye kikosi cha mtu fulani. Lakini haikufanyika hivyo. Kwa hiyo kuna watu wako wanatumia jina la kizalendo kwa ajili ya kuvuruga wazalendo, lakini wanakuwa kabisa wala sio wazalendo. Na hiyo kesi hapa sasa hivi iko, na wale watu wanashikiliwa pale polisi kwa makosa ya kuwapiga watu mapanga na kuwapora mali zao usiku, wakijiita kwamba ni wazalendo na wakati sio wazalendo. Kilipelekea kuleta tansio hapa ndani ya Villa Baraka na kupelekea kwamba polisi pamoja na FARDC kuanza kuilazimisha serikali ya kiraia ya meya wa mji kuwafukuza wazalendo watoke ndani ya mji wa Baraka waende huko mbali kabisa. Unaona, kukawa kabisa hakuna masikilizano, hakuna ule mwingiliano. Ni kwa sababu ya makosa ambayo watu wengine waliyafanya wakayapachika kwa wazalendo. Lakini mambo yalipita sawa baada ya kamati ya ulinzi na usalama na wazalendo kuweza kukaa fasi moja na wakaweza kupata majibu sahihi kwamba tunafanya nini ili kuweza kurejesha amani ndani ya miji yetu. Na ndio hiki ambacho watu wanatakiwa wafanye. Wazalendo ni watu muhimu sana na wanafanya kazi kwa ajili ya kuweza kuisaidia taifa. Haina haja ya kulumbana na wazalendo wala haina haja ya kuwafanya wazalendo waonekane kwamba wao ni wabaya wakati sio wabaya, wanafanya kazi kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiachana na hao ambao wameweza kushikiliwa hapa ndani ya mji wa Baraka ambao wanajiita ni wazalendo feki na wale ambao pia wameshikiliwa Goma, maamuzi ambayo yatatoka kule ndiyo yatatupa picture kamili ya kujua kwamba wazalendo kweli walihusika ama hawakuhusika. Lakini wito wangu kwa jamii zetu zote ni kwamba wakati unapoona mtu anafanya uhalifu akiwa na bunduki, basi usianze kujaji kwamba watakuwa ni wazalendo, kwa sababu bunduki kweli kama vile ndani ya jiji la Goma bunduki zipo nyingi, Na kuna vijana tu ambao wana bunduki zao na wala hawapo kwenye makundi ya wazalendo, lakini wako na bunduki zao ndani. Chukulia ngambo za Ituri na sehemu zingine, bunduki ziko. Bunduki ziko na watu wana bunduki kwenye majumba zao, lakini sio wazalendo. Kwa hiyo huyu akienda kufanya uhalifu wake huko utasema kwamba ni mzalendo? Haiwezekani. Huwezi kumuita mzalendo kwa sababu amefanya hivyo. Wazalendo wapo na wanafanya kazi yao kwa ajili ya kupambania nchi na kulinda nchi pamoja na mipaka yake na kulinda raia pia pamoja na mali yake. Lakini wale wanaofanya huo uhalifu wanakuwa ni watu tu wa kawaida ambao wana tamaa zao na wana njaa zao, kisha wanataka kulichafua jina la wazalendo. Siko hapa kwamba niko na watetea wazalendo kwa makosa ambayo wako wanafanya, hapana, lakini niko najaribu kuonyesha ni namna gani tunaweza tukawapachika watu majina mabaya wakati wale watu sio wabaya, tukawaita majina ya ovyo ovyo wakati wale watu sio wa ovyo ovyo. Wanapambania taifa, wanapambana kwa ajili ya kulinda taifa na wako wanafanya chini juu ili taifa liweze kuwa imara kutokana na vita ambayo iko inaletwa na waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Hivi leo kama M23 inashindwa kusonga mbele sana ni kwa sababu ya wazalendo. Nani anabisha? Nani anabisha? Kama M23 inashindwa kuperse kabisa kindani ndani ni kwa sababu nguvu ambayo wazalendo wako wanatumia, ndio maana wanakwama. Wewe unafikiri bila wazalendo sasa hivi kama nchi iko wapi? Kama Nord Kivu leo iko wapi? Tuambiane tu kwamba bila wazalendo kama Nord Kivu iko wapi? Kama Sud Kivu leo iko wapi? Wewe unafikiri hii vita ya Ngumino Twirwaneho Red Tabara ambayo iko hapa juu, unafikiri ina mzaa? Si kama watu hawakuagi tena. Lakini wale wanafanya security wanajitahidi kupambania nchi na kuzuia mhalifu asiingie sana, licha kwamba yuko unaingia lakini hataingia jinsi angeingia. Ni lazima kunakuwa kuna vizuizi ambavyo vinamzuia mhalifu asiende mbali zaidi, na ndio hicho ambacho sisi tunasema kwamba nguvu za wazalendo tunaziona, na ndio maana huu mradi wa Saidia Mzalendo unatakiwa uweze kukomaa, kila mkongomani ajue kwamba yeye ana haki na ana haki ya kutetea nchi yake na pia ana haki ya kusaidia wale ambao wako wanapambana kwa ajili ya kusaidia nchi. Sijasema kwamba kuunga mkono makundi ya kihalifu, hapana. Na endapo kundi moja la wazalendo litaungana na waasi wale kabisa tunawatoa kwenye programu yetu, lakini lengo letu ni kusaidia mzalendo ambaye yuko anapigana bega kwa bega na FARDC, ambaye yuko upande wa FARDC, ambaye yuko upande wa serikali. Wale ndio tunawatembelea, wale ndio tunawapa support, tunawapa nguvu ya vyakula na mahitaji muhimu kwa ajili ya kuendelea kumpiga adui. Leo hii nguvu ambayo wazalendo wako wanaonyesha sio nguvu ya mzaha, ni nguvu kubwa mno, ni nguvu kubwa sana, na inahitaji wewe na mimi tuweze kuungana ili kuongezea nguvu ziwe zaidi. Ni lazima tuungane, tuongeze nguvu ziwe zaidi kwa ajili ya wazalendo. Na hiyo operesheni Saidia Mzalendo ni lazima iendelee. Tulianza mwaka jana na mwaka huu tunaendeleza kwa nguvu na kasi za ajabu. Kwa hiyo lazima mzalendo aweze kuheshimika. Kabla ya hii program ya RAD haijaanza kutumika, ni lazima kwanza tuweze kuwaheshimisha wazalendo na kuwapa motisha, wajue kwamba kuna watoto wao ambao wako nyuma, wako wanapambana kwa ajili yao. Wao watenda kule vitani kutumia risasi, sisi tunatumia microphone, tunatumia vyeti, tunatumia kalamu ili kuweza kufanya mambo ambayo yatafanyika kwa ajili ya kuwasaidia wao waweze kuwa na nguvu na stamina kwa ajili ya kuleta usalama na amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Wazalendo liko imara sana, linahitaji support yako na support ya kila mtu, na ndio maana hii operation bado itaendelea. So kwa hiyo ndio hivyo. Tusiwape mizigo ya uhalifu ambao uko unafanyika ndani ya miji kadhaa ikiwemo Goma, Bukavu, Uvira, Baraka, Walungu, Walikale, wapi, tukasema kwamba ni wazalendo ndio wako wanachangia hivi. Hapana. Licha ya njaa ambayo wazalendo wako nayo, lakini kitendo cha hiki kuingilia watu na kuiba na kupora, mzalendo hawezi fanya hivyo, maana hakutengenezwa kwa ajili ya hivyo. Yeye ametengenezwa kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Mzalendo ametengenezwa kwa ajili ya kuisaidia taifa. Ametengenezwa kwa ajili ya kupambana dhidi ya maadui. Ametengenezwa kwa ajili ya kuwalinda raia pamoja na mali zake, sababu wale raia ndio mama zao, ndio baba zao, ndio ndugu zao. Sasa kwa nini tena aanze kunyanyasa, kuingilia na kuwaiba? Ima operation mingine mingine madogo madogo ya makamba barabarani, ile ni maji ya kunywa. Unaona bwana? Kwa hiyo hilo wala tusiwakamatie kwamba kwa sababu wanafanya hivyo ndo wakakamata kwamba wazalendo ni watu moja wa ajabu ajabu, watu hatari ambao wanayumbisha usalama. Hapana, mzalendo hawezi kuyumbisha usalama, anapambana kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. So hilo ndo ambalo nilikuwa nataka nizungumzie leo, niweze kuonyesha umuhimu Na kazi ambazo mzalendo yuko anafanya, pamoja na hii kesi ya wazalendo kukamatwa huko Goma kwa makosa kwamba waliingia waliiba vitu vya watu tusa. Wengine wanafanya hivi wakiwa sio wazalendo. Ili nitaka niliweke wazi, kuna watu wanafanya hivi na sio wazalendo, ila wanajiita tu wazalendo wakati wao kweli kweli kabisa sio wazalendo. Mzalendo wa kweli hawezi kufanya huu mzaa ambao wengine wako wanafanya. So hii ni Baraka1 TV na Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea. Big up kwa wote ambao wameanza kuchangia, big up kwa wote ambao mko mnanipigia simu kuniulizia tunaanzia wapi. Big up, big up sana. Tuendelee hivi, nataka tufanye jambo kubwa ambalo taifa pia litatukumbuka. Kuna wale ambao hawataki kutajwa majina, lakini kama wewe pia utataka kutajwa jina kwamba umeweza kumchangia mzalendo, ya wewe unaweza kuniambia hivyo na tunakutaja kwamba fulani yuko sehemu fulani ameweza kuchangia mzalendo. Big up sana kwako, na hili litaweza kutupa nguvu pia na kuendeleza Baraka1 TV, maana ndiyo channel pekee ambayo inakupa habari za moto za wazalendo, za vita ambayo iko inaendelea maeneo ya Ituri, maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini na nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sehemu zingine watakudanganya, sehemu zingine watakupa porojo nyingi, lakini hapa unaona live bila changagisi mazingira ya kuwa yanaendelea. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, na very soon unaishaanza kuona live za B1 TV. Wakati mwingine, chao chao.